Bana, kuna makampuni mengi sana ambayo unaweza ukawa unayafahamu na yanafanya poa sana katika biashara na ishu kama hizo, lakini sasa leo kupitia Unitips kutoka hapa Uni Media nataka nikupe info au nikujuze makampuni 10 ambayo yana mtaji mrefu sana Afrika Mashariki. Ya kwanza ni Safaricom ambayo inapatikana nchini Kenya, ambayo inamiliki mtaji wa US dola bilioni 13.3. Inafuata TBL ambayo inapatikana Tanzania, ambayo inamiliki mtaji wa US dola bilioni 1.4. Namba tatu ni Equity ambayo inapatikana nchini Kenya, ambayo inamiliki mtaji wa US dola bilioni 1.3. Namba nne ni KCB ambayo inapatikana nchini Kenya, inamiliki mtaji wa US dola bilioni 1.2. Namba tano ni EABL ambayo inapatikana nchini Kenya, ambayo inamiliki mtaji wa US dola bilioni 1.1. Namba sita ni Vodacom ambao wanapatikana Tanzania, ambayo inamiliki mtaji wa US dola milioni 744, wakati namba saba akishikilia TCC ambayo inapatikana nchini Tanzania, wanamiliki mtaji wa dola milioni 733. Namba nane ni COP Bank ambayo inapatikana nchini Kenya, wanamiliki mtaji wa US dola milioni 708, wakati namba tisa akishikilia NMB kutoka Tanzania ambao wanamiliki mtaji wa US dola milioni 500.5, na namba 10 ambaye anaifunga chart anaitwa Standard Chartered ya nchini Kenya ambao wanamiliki mtaji wa dola milioni 490. Ukiangalia listi hiyo, makampuni yote 10 yanapatikana nchini Tanzania na nchini Kenya. Hakuna kampuni kutoka Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Sudani Kusini. Je, unadhani sekta gani Tanzania ambayo ingeweza kufanya vizuri zaidi ukiachana na makampuni haya ya pombe na sigara? Kwa mfano tuna kampuni kama Azam, lakini pia tupo na Mo Enterprises. Unadhani ni kwa nini makampuni ambayo yanamiliki mtaji mkubwa ni TBL na TCC? Just call me Pablo, the super presenter in town, the one and only, na hii ilikuwa ni Unitips kutoka hapa Uni Media. Stay tuned.